Kifo cha Kobe Bryant kimepokewa kwa uchungu na majonzi na wapenda michezo wote duniani, hasa hasa watu wa basketball. Inaelezwa kwamba Kobe Bryant alikuwa na mwanae Gianna na wengine 7, jumla akiwa 9. Alikuwa akimpeleka mwanae huyo miaka 13 Gianna katika akademi yake iliyopo nje kidogo ya mji wa Los Angeles. Maili 30 hivi downtown ya Los Angeles ndipo ndege hiyo iliweza kupata ajali na kulipuka. Wadadisi wa hali ya hewa na wataalamu tofauti tofauti kuhusiana na mambo ya anga walisema kwamba ndege hiyo au helikopta hiyo haikuwa na hitilafu, bali hali mbaya ya hewa ndio iliyochangia. Na hata waokoaji walifika kwa muda, lakini walishindwa kuokoa kulingana ilivyolipuka na kutoa moshi wa magnesium ambao kidogo inakuwa ni ngumu kuzima. Inaelezwa kwamba Kobe Bryant huwa akisafiri mara nyingi kwa kutumia helikopta akikwepa foleni kali iliyopo katika jiji la Los Angeles. Inatambulika mapenzi alionayo star huyo kwa mwanae Gianna mwenye miaka 13. Kuna wakati alisema, huwa watu wananifuata wanaambia ndio na kuona mwanao Gianna, na ningependeza zaidi kuwa na mtoto wa kiume ambaye angeweza kubeba, angeweza kurithi kipaji chako na kuendeleza legacy yako. Lakini yeye mwenyewe Kobe Bryant alisema, mwanae alicheka kidogo akasema, haina haja mtoto wa kiume, mimi nitabeba hiyo legacy. Kwa hiyo Kobe Bryant anasema alikuwa na furaha sana na mwanae na alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanae. Ndio maana hata hiyo Jumapili alikuwa muda wa 10 AM local alikuwa anasafiri na mwanae kwa ajili ya game ambaye mwanae kwenda kucheza katika academy anayosoma. Mpaka sasa hivi hapa waokoaji bado wanaendelea katika kuangalia kwa mabaki. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Shan TZ tuweze kujuza zaidi. Asante.